Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amekutana na uongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na kusisitiza haja ya kuendeleza umoja na ushirikiano uliopo kati ya tume hiyo na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC ili Tanzania endelee kupata heshima ndani na nje ya bara la Afrika. Tupate taarifa kamili.
Dr. Shein ameyasema hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na uongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Ikulu mjini Zanzibar ulipofika kwa ajili ya kujitambulisha ukiongozwa na Jaji Semistocles Kaijage, mwenyekiti wa tume hiyo, akifuatana na makamu mwenyekiti Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar Hamid Mahmud Hamid pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi Kailima Ramadhani. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameupongeza uongozi huo kwa kuendeleza umoja na mashirikiano uliopo kati ya NEC na ZEC na kusisitiza haja ya kuendelezwa ili kuendelea kuijengea sifa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuendelea kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa. Ameeleza kuwa mashirikiano ya pamoja yatasaidia kwa kiasi kikubwa kuendeleza majukumu ya tume zote mbili, hasa ikizingatiwa kuwa kila upande una uzoefu wake, ambapo kwa Zanzibar masuala ya uchaguzi hasa wa vyama vingi yalianza tokea mwaka 1957 na baadaye kuendelea hadi hivi leo. Dr. Shein ametumia fursa hiyo kueleza matumaini yake makubwa aliyonayo kutokana na uongozi huo wa NEC chini ya mwenyekiti wake Jaji Kaijage kutokana na kuanza vyema majukumu aliyopewa. Ameeleza kuvutiwa na mafanikio yaliyopatikana na tume hiyo kutokana na kutekeleza majukumu yao vyema, yakiwemo ya kuhakikisha wananchi wanatumia haki yao ya msingi ya kupiga kura, wanaendesha chaguzi, wanasimamia na hatimaye wanatoa matokeo kwa wakati. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa suala la tume hiyo kuwa na ofisi zake za kudumu Zanzibar ni suala la lazima na juhudi za makusudi zitachukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, Dr. Shein ameuhakikishia uongozi huo kuwa ataendelea kutoa ushirikiano wake kwa kutambua kazi na majukumu makubwa ya tume hiyo nchini. Naye Jaji Semistocles Kaijage ametoa pongezi zake kwa Rais Dr. Shein kwa kuendelea kuiongoza vyema Zanzibar kutokana na ushindi mkubwa aliopata kutokana na uchaguzi mkuu uliopita na kumwezesha kuiongoza vyema Zanzibar kwa kipindi cha pili. Aidha, Jaji Kaijage ametoa pongezi kwa Rais Dr. Shein kutokana na mashirikiano mazuri inayopata tume hiyo kutoka kwa viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sambamba na kuimarika kwa mashirikiano kati ya tume hiyo na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Jaji Kaijage amemweleza Dr. Shein majukumu ya tume hiyo pamoja na juhudi za makusudi zinazochukuliwa na tume hiyo katika kuhakikisha inatekeleza vyema majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kuendesha uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa bunge na madiwani kwa upande wa Tanzania Bara. Sambamba na hayo, Jaji Kaijage amemweleza Rais Dr. Shein kuwa tayari tume anayoiongoza imeshasimamia chaguzi sita, ukiwemo uchaguzi wa jimbo la Dimani Zanzibar na chaguzi nyingine tano za Tanzania Bara pamoja na chaguzi 79 za madiwani Tanzania Bara. Mwenyekiti huyo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC amemweleza Rais Dr. Shein juhudi zinazoendelea kufanyika za kujenga jengo la ofisi za tume hiyo Dodoma na kusisitiza haja ya kuwa na ofisi zao za kudumu Zanzibar na kufurahishwa na azma ya Rais Dr. Shein ya kuhakikisha hilo linafanikiwa katika kipindi kifupi kijacho, kama ilivyo kwa ofisi nyingine za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zina ofisi zao Zanzibar. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar ni mimi Omar Ahmed Mcheju.